Kwa kutoa taarifa ya safari yetu ya kuja Francistown, Botswana. Tumefanikiwa kuwasili salama Francistown, Botswana. Tumewasili hii leo majira ya saa 11 jioni mara baada ya kusafiri jana kutoka Dar es Salaam, tukalala Gaborone, Botswana, na mchana wa leo tukaianza safari ya kutoka Gaborone kuja mpaka Francistown. Na jioni ya leo tumeanza mazoezi yetu rasmi kuelekea katika mchezo huo. Leo tutafanya mazoezi yetu hapa na kesho tutafanya mazoezi katika uwanja ambao tutakwenda kuchezea mchezo wetu. Mchezo wetu dhidi ya Gaborone United utapigwa majira ya saa 2 usiku kwa saa za nyumbani Tanzania, sawa na saa 1 usiku kwa saa za hapa Botswana. Na kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu. Wachezaji wote ambao wako timamu kiafya wote tumesafiri nao. Wachezaji ambao tumewaacha Dar es Salaam ni pamoja na Yusuf Kagoma ambaye anatumikia adhabu ya kadi nyekundu ambayo aliipata kwenye mechi ya fainali dhidi ya Berkane pale Amani Zanzibar. Pamoja naye ambaye tumemwacha ni Abdulrazak Hamza ambaye aliumia katika mechi ya Ngao ya Jamii Jumanne iliyopita, pamoja na Mohamed Bajaber ambaye bado anaendelea na matibabu. Lakini wengine wote waliosalia tumesafiri nao na wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports Club ya siku ya Jumamosi, mechi yetu ya kwanza ya ligi mabingwa barani Afrika. Kuhusiana na taarifa za FADLU Davids kuondoka ndani ya Simba ama kuachana na Simba, nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba ya kwamba taarifa hizo ni za uzushi. Muda huu nazungumza nawe Diki, ni kwamba mwalimu amemaliza kufanya program ya mazoezi na vijana hapa Francistown, na kesho tena ataendelea na program nyingine, na Jumamosi ataamkia katika mchezo akiendelea jukumu lake la kuwafundisha vijana wa Simba Sports Club. Kwa hiyo taarifa za kusema ya kwamba FADLU ameachana na Simba, na taarifa hizo ni uzushi zenye lengo la kutaka kuvuruga kambi yetu na lenye lengo la kutaka kuvuruga mipango yetu kuelekea katika mchezo huo. Sisi kwetu Simba Sports Club hatuna mashaka hata kidogo na mwalimu FADLU, na wala hatujawahi kufikiria wala kuwaza kuachana na mwalimu FADLU, hasa katika nyakati hizi. Amefanya mazuri ndani ya Simba Sports Club na bado tuna imani kabisa ya kwamba ana nafasi ya kufanya makubwa ndani ya timu yetu. Kupoteza mchezo wa dabi ambao wengi ndio wamekuwa wakitumia kama reference, kupoteza mchezo wa dabi, sisi kama uongozi hatujautathmini huo mchezo kama ni kufeli kwa mwalimu. Tumeutathmini huo mchezo kama ni makosa ambayo yamefanyika generali na mpinzani wetu akapata ushindi, na sisi tumeshaachana na huo mchezo, na sasa focus yetu kubwa ni kuangalia mechi ya ligi ya mabingwa Afrika tunakwenda kuichezaje siku ya Jumamosi.
Ahmed, mmepokelewaje hapo Botswana, hususan kwenye mji ambao utachezwa mchezo? Kwa sababu nikifuatilia kwenye mitandao ya kijamii nimeona pale nchini Afrika Kusini mlipokelewa kwa uzuri zaidi na umethibitisha kwamba tayari mpo kwenye mji ambao mtachezea mchezo wenu wa ligi ya mabingwa kwa maana Francistown.
Ya mapokezi ni mazuri kwa Afrika Kusini hauwezi kushangaa kuona mapokezi makubwa, kwa sababu Afrika Kusini kuna Watanzania wengi kweli kweli. Kwa hiyo tukapata mapokezi kulingana na hadhi tuliyokuwa nayo. Lakini kwa Botswana vile vile tumepata mapokezi, lakini sio makubwa sana, kwa sababu Watanzania sio wengi sana hapa Botswana kulinganisha na Afrika Kusini, tena hasa hasa katika mji huu wa Francistown sio Watanzania wengi sana ambao wanaishi hapa. Kwa hiyo sana ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali balozi, lakini yote kwa yote mpaka sasa tunaendelea vizuri.
Okay, kwa hiyo kumekuwa na tetesi Master Tindwa juu ya kocha David FADLU. Unajua kuna tetesi ana kwamba anaelekea Morocco
Morocco bana, anaelekea Morocco. Anaelekea Morocco. Na ukiona manyoya juu yameliwa. Wanamaliza maliza tu hapo, yupo katika final touch.
eh? Nasreddine Nabi anahusishwa unajua eh? Kaizer Chiefs huko namna gani vipi mambo hayajaenda sawa kule eh?
Kaizer Chiefs ajenda sawa. Na Kaizer Chiefs wamemwekea zengwe. Wamemwambia hana nini, anasema hana ile, hana ithibati ya ukocha.
Ithibati au? Yeah.
Kwa hiyo wamemwekea zengwe.
Okay.
Wamemwekea zengwe tu, lakini Nini vyote anavyo, ana vyeti vyote.
Wewe unamuonaje Nabi kwa mfano pale Wekundu wa Msimbazi Simba?
Watavumilia. Najua tatizo sio Nabi, tatizo watamvumilia Nabi.
Sasa Nabi unajua anaijua ligi ya Tanzania bara, anajua wachezaji, anajua kacha na kila kitu.
Anajua ndio.
Ni kocha wa daraja la juu.
Watamvumilia, hilo ndo swala, watamvumilia. Kwa sababu Nabi akija inabidi avumiliwe kwanza.
Sasa kama FADLU amevumiliwa kiasi hicho.
Lakini hata unajua Nabi kabla hajaja Yanga ujue, alipaswa kuja Simba.
Ah.
Nabi bwana wakati yupo El Merreikh ya Sudan.
Yes. Mhm.
So kutana na Simba hapa walifungwa nini?
Emelec.
Walipigwa hapa 4 kule kwa sare sio Simba na nini kocha Nabi wakati anafundisha El Merreikh ya Sudan.
Yeah. Mm. Yes. Mm.
Wakati Simba wamemalizana na yule kocha waka opt kwenda kwa Nabi. Lakini wakati wanafanya mawasiliano na wakala wa Nabi, naona hawakuwa na mawasiliano na Nabi ila wakala wake.
Mhm.
Wali miss, naona sio wakati wa corona ule ulikuwa. Wali miss mawasiliano naye. Jaribu kutuma email nini hawako nini.
Mm.
Kwa hiyo ndo wakaamua tafute kocha mwingine in stage of Nabi.
Ah. Kwa hiyo haitakuwa story mpya.
Mara Yanga pap, na alipokuja hapa swala alisema nini? Unakumbuka siku press yake ya kwanza? Hapo unafufua makaburi wewe. Press ya kwanza ile swali taja Simba.
Ndio.
Akamwambia Yanga sio Simba.
Ebo.
Oh, I'm sorry. Umeelewa? Kwa hiyo haitakuwa hiyo ya kwanza.
Okay. Mm.
Lakini taarifa ambazo zina tetesi ambazo bado zipo zinavuma, upepo mkali unavuma kwamba FADLU ataelekea Morocco.
Mm. Mm.
Ataelekea Morocco. Kwa hiyo Simba ndio hivyo wanapambana kuhakikisha ili swala, lakini inaonekana kwamba fungu alilowekewa kule halitazamiki mara mbili.
Eh? Ah.
Unajua wakati mwingine unapewa mkataba, unaangalia zile namba tu ulizopata mwisho wa mwezi zile, una haja kuangalia vipengele.
Eh. Ah.
Ndio maana yaani unaangalia tu tap, na ile inakuwa katika ukurasa wa pili katika mkataba, ukurasa wa pili ukifungua.
Mi nikiona FADLU anaondoka, FADLU akiondoka sasa hivi itakuwa sio issue ya hizo figa.
Ila amna.
Dabi ya Kariakoo. Yeye mwenyewe ishaamua kusalia na project kaka.
Hebu sikiliza, ngoja nikwambie. Unajua kuna mambo mawili. Unamuondoa, kulikuwa na taarifa kwamba yule kocha wa Madagascar.
Mhm.
Unajua kocha wa Madagascar, yule alikocha Madagascar finali, alitajwa kuja Simba kuchukua nafasi ya FADLU.
Mhm. Ah. Okay.
Unaelewa kusema hiki?
Yes.
Mara pap Nabi naye yupo sokoni.
Mm.
Yupo tu. Na Ramovic huku kapewa michezo.
We.
Ramovic bana kawaudhi wa nini timu yake ya nini. Anajua alienda kuangalia mchezo wa Madrid na Olympique Marseille.
Yes.
Alafu akapiga selfie akasema nimepata nini heshima kubwa sana kuja kuangalia.
Ah. Ah, we.
Watu wakaanza angalia nini katika chini hapo. Unajua michezo mitatu aliyocheza kule kashinda mmoja, kasare mmoja na kafungwa mmoja. Na mchezo ujao yupo ugenini.
Mm.
Watu hawaridhishwi na performance ya Belouizdad.
Na mwenendo, yes. Mm.
Msimu uliopita walifungwa finali.
Sahi.
Wakasema kwamba sisi yani Belouizdad haipo sehemu ambayo sisi tunahitaji.
Mm. Okay.
Na mwenyewe ameandika mkeka mrefu leo katika Instagram account yake, kaandika mkeka mrefu kufafanua hilo.
Nimeiona
Lakini naye pia amekalia kutikavu.
unataka kusemaje?
Mimi nataka kusema ni kwamba unajua tunaangalia soka la Uturuki. Ile wiki ile alifukuzwa, kuna kocha mmoja anaitwa Ole Gunnar Solskjaer na Besiktas.
Sawa. Besiktas.
Huyo alikuwa kocha wa zamani wa Manchester United.
Yes. Manchester United. Mm-hmm.
Akafukuzwa kocha mmoja anaitwa Jose Mourinho akiwa na alikuwa na Fenerbahce.
Sawa. Na Fenerbahce, yes.
Huyo alikuwa kocha wa zamani wa United.
Wa Manchester United.
Wiki hiyo hiyo akafukuzwa Erik ten Hag, mikumbatio 10 huyu, na Leverkusen.
Sawa. Sawa.
Huyu alikuwa kocha wa United.
Yes.
Makocha hao watatu wa United ambao kila mmoja alimrithi mwenzake. Yaani Mourinho alirithiwa na Solskjaer, Solskjaer alirithiwa na Ten Hag.
Mhm.
Wote walifunja timu tofauti na wote wakafukuzwa ndani ya juma moja katika timu nyingine ambayo wanazifukuza.
Ebo.
Nabi, Ramovic, unganisha doti hapo.
Ramovic, yes.
Kwa hiyo ndio hivyo, hizi ni tetesi ambazo Simba wanasema wenyewe kwamba ni lengo la kutuvuruga, lakini huu ni ukweli kwa sababu hakuna siri katika mazungumzo, hakuna siri katika nini, inawezekana ama isiwezekane, lakini Simba wanapambana kuhakikisha anabakia.
Yeah.
Lakini wengine wanasema kocha gani bwana, anataka goli moja yafunga Yanga mechi 4 bwana. Mechi 4 kocha anashinda. Lakini wakati mwingine uliangalia mchezo wa juzi,
Mimi nilitazama, sio issue, sio kocha wewe.
nafasi 4 clear kabisa, Kapombe umebaki wewe na Djigui Diarra, wewe Kibu na Djigui Diarra, sijui nani na Djigui Diarra, 4 zote unakosa.
Clear na kipa.
Pale kocha anafanyaje?
Kwa hiyo FADLU aingie uwanjani.
Timu inatengeneza nafasi, umesikia?
Yeye ndo aende akafunge yeye uwanjani.
Timu inajilinda vizuri, timu midfielder ame control game, Timu imepata nafasi clear chance nyingi kupita mpinzani wako.
Sahi.
Mtaka kupata nafasi chache katumia, wewe umepata nafasi nyingi umekosa.
Wewe bwana Edgar vipi bwana? Bwana FADLU abakie aondoke?
Watu
Abakie. Si ameanza na timu, ameanza maandalizi ya msimu na timu.
Kuna mmoja hapa ameandikaje, amesema, ngoja niangalie katika Instagram account yangu. Anasema anaitwa Masa Tindwa na Edgar Kibwana. Simba pamoja na kufungwa na Yanga ilicheza vizuri na kutengeneza nafasi nyingi. Kocha FADLU wasimtoe kafara.
Sawa.
Anasema hivyo huyu Kubacha kutoka Kinondoni.
Kwa nini ametolewa kafara au ofa amepata kubwa za yeye kuondoka katika klabu ya Simba kwa mujibu wa taarifa ambazo naziona?
Kuna tetesi mbili ujue. Kuna tetesi watu wame huyu kocha gani hata mechi nne hata goli moja kufunga afungi kufunga Yanga. Wewe kwa ndio utachukaje ubingwa Tanzania bila kumfunga Yanga? Kwa Yanga hii bila kuifunga utachukaje ubingwa? Huyu kocha bado viongozi wafikirie vingine. Wakati kabla hilo halijapoa kuna ofa kubwa imekuja. Nyinyi mnataka kufanya hivi, kuna ofa imekuja. Kwa hiyo mapambano ni hayo.
Edgar huwa na swali lake, ujenzi wa timu una ukomo?
Inawezekana umesikia?
Ujenzi wa timu una ukomo?
Una ukomo?
Inawezekana pia Edgar, lakini ofa zinaweza
Hauna ukomo?
Wape nafasi kocha aendelee.
kukataa. Ofa zinaweza kukataa ukaendelea na project yako. Mbona Mzize yupo hapa Yanga? Tena hujapata ofa kubwa.
Bwana, kabla sijamtafuta
Mshindi tena wa Mchongo Pesa.
no, mapema sana bado.
Okay, idhani leo mapema.
Matokeo, kuna mdau anauliza matokeo ya ligi kuu leo. Mbeya City wameuanza msimu mpya wa ligi kuu kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Fountain Gate FC. Bao likifungwa kwa mkwaju wa penalty Habib Kiombo. Uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma umepigwa mchezo dabi ya Mafande, wazee wa mapigo na mwendo, Mashujaa FC dhidi ya JKT Tanzania, sare ya bao 1. Mashujaa walitangulia kwa bao la Mundhil Vuai dakika ya 79, lakini Paul Peter akaisawazisha JKT Tanzania mnamo dakika ya 87 ya mchezo. Pale Majaliwa.